Kwa upande wa Hamisa Mobetto, hii sio mara yake ya kwanza kukutana na mastaa wakubwa zaidi duniani wa nchini Marekani. Tuliona pia mwaka jana pia Hamisa Mobetto alikuwa na ukaribu mkubwa sana na rapa Rick Ross ambaye ni rapa ambaye anafanya poa sana hususan kwenye mziki wa hip hop nchini Marekani. Na hii ni mara ya pili kwa Hamisa Mobetto kukutana na mwanadada Nicki Minaj. Hii pia nimeona mashabiki wengi sana wameweza kumpongeza Nicki Minaj wakisema kwamba hongera sana Hamisa Mobetto kwa kukutana na Nicki Minaj. Na hii ni bonge moja la surprise ambayo haijawahi kutokea. Na kwa upande wa Hamisa Mobetto kukutana na macelebrity wakubwa kutoka nchini Marekani, za tuliona pia mwaka jana Hamisa Mobetto alifanikiwa kukutana na rapa Rick Ross. Ikasemekana kwamba Hamisa Mobetto anatoka kimapenzi na Rick Ross, lakini baadaye ni kwamba wawili hawa mahusiano yao hayakudumu, tofauti na vile ambavyo mashabiki wengi sana hawakutarajia kama penzi la Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto lingeweza kuishia njiani. Na baadaye ikasemekana kwamba Hamisa Mobetto na Rick Ross kulikuwa na project ya biashara ambayo ilikuwa inaendelea kati yao, na baadaye mkataba ulivyoisha wa Hamisa Mobetto na Rick Ross, Hamisa Mobetto akaendelea na biashara zake za hapa Tanzania, na hatimaye pia Hamisa Mobetto amefanikiwa kusafiri mpaka nchini Marekani ambapo amefanikiwa kukutana na rapa Nicki Minaj. Japo bado hatujafahamu ni kitu gani ambacho kinaendelea kati ya Hamisa Mobetto na Nicki Minaj. Je, kuna project yoyote ambayo imewakutanisha kati ya Hamisa Mobetto pamoja na Nicki Minaj au kuna kitu gani ambacho kinaendelea? Hayo ni maswali ambayo yameendelea hususani kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mashabiki wa Hamisa Mobetto lakini pia mashabiki wa Nicki Minaj, wengi wao wana kiu ya kutaka kufahamu ni kitu gani ambacho kimewakutanisha Hamisa Mobetto pamoja na Nicki Minaj. Na Nicki Minaj ni miongoni mwa akina dada ambao wanarapu, na ukiangalia Nicki Minaj sio msanii mdogo, ni msanii mkubwa ambaye anafanya poa sana hususani kwenye mziki wa hip hop nchini Marekani, na ndiye rapa wa kike pekee ambaye wengi wao hupenda kumuita marukia wa rapu. Tutarajie ujio wa ngoma yao mpya Hamisa Mobetto featuring Nicki Minaj au Nicki Minaj featuring Hamisa Mobetto. Mwishoni mwishoni mwa mwaka huu ni kwamba Hamisa Mobetto ameamua kukwea pipa mpaka nchini Marekani. Hamisa Mobetto na Nicki Minaj ni kama ni wanafanana fanana kwa baadhi ya tabia fulani hivi, Nicki Minaj na Hamisa Mobetto. Wengine wakisema kwamba huenda kuna korabo ambayo Nicki Minaj anaweza kumshirikisha Hamisa Mobetto, na maswali mengi sana ambayo mashabiki wengi sana wamekuwa wakizungumza kuhusiana na Hamisa Mobetto kukutana na Nicki Minaj. Lakini pia Nicki Minaj na Hamisa Mobetto wamekuwa na mawasiliano ya muda mrefu sana, na hii ilikuwa ni mara yao ya kwanza kabisa kukutana kwenye moja kati ya matembezi muhimu ambayo yamefanyika hapa nchini Marekani. Na ni kwamba Nicki Minaj na Hamisa Mobetto wamekutana siku ya Christmas kwenye klabu moja ambayo inaitwa Americana Club ambayo ipo kwenye miji ya Florida nchini Marekani. Na Hamisa Mobetto kuna takriban kama wiki mbili sasa hayupo nchini Tanzania. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba Nicki Minaj amekuwa na ukaribu mkubwa sana na Hamisa Mobetto, wamekuwa wakichati, lakini pia Hamisa Mobetto anasema kwamba Nicki Minaj amekuwa ni miongoni mwa wakina dada warembo zaidi duniani ambao wamekuwa wakimvutia hususani namna anavyochana. Hicho ndo kitu ambacho kimeweza kumvutia zaidi zaidi Hamisa Mobetto na kufanikiwa kukutana naye kwa mara ya kwanza. Licha kwamba Tanzania tumekuwa na maslay queen wa bongo wengi, lakini hawajawahi kukutana na mwanadada Nicki Minaj. Na hii pia kwa upande wa Hamisa Mobetto, hii imekuwa ni bonge moja la surprise ambayo hata yeye alikuwa hatarajii kama angeweza kukutana na Nicki Minaj. Na lakini pia nikukumbushe tu kwamba zimetimia takriban kama siku mbili hivi Hamisa Mobetto ametimiza followers milioni 10.6 kwenye kurasa wake wa Instagram, na hii pia inampa fanbase kubwa zaidi ya kuendelea kufahamiana na macelebrity wakubwa zaidi duniani mara baada tu ya kutimiza followers milioni 10.6 kwenye ukurasa wake wa Instagram, ambao wataendelea kumfanya Hamisa Mobetto kuendelea kujulikana zaidi zaidi duniani. Na kwa upande mwingine ni kwamba sasa hivi Hamisa Mobetto amegeukia kwenye mambo ya biashara, na huenda tutarajie labda Hamisa Mobetto akaja na ujio wa ngoma yake mpya na Nicki Minaj, kutokana na muonekano wa Hamisa Mobetto pamoja na Nicki Minaj. Wawili hawa kiukweli wamejaliwa sauti nzuri, lakini pia hata muonekano wao umekuwa ni muonekano ambao wa amazing kweli kweli. Wamekuwa na muonekano fulani hivi wa kuvutia, jambo ambalo pia mafansi na mashabiki wengi sana wa Hamisa Mobetto, lakini pia mashabiki wa Nicki Minaj wanasema kwamba wanatarajia saa yote na muda wote at least waweze kuachia project ambayo itaweza kufanya poa, hususan kwenye ramani ya mziki wa rap. Wengine wakisema kwamba Hamisa Mobetto labda anakwenda kusainiwa kwenye lebo ya Nicki Minaj. Kitendo cha Hamisa Mobetto kuwa karibu na Nicki Minaj, tarajie saa yoyote na muda wote Nicki Minaj kutua nchini Tanzania, kutokana na namna ambavyo Hamisa Mobetto amekuwa na mafansi wengi sana, hususan masuperstar. Tumeona pia ukaribu wa Hamisa Mobetto na Rick Ross. Tayari Rick Ross anafanya maandalizi au mazoezi ya kutua Tanzania kwa ajili ya kuja kwenye utalii mwanzoni kabisa mwa mwaka 2024. Kwa hiyo kitendo cha Hamisa Mobetto kuwa karibu na Nicki Minaj, tutarajie kumuona Nicki Minaj akitua Bongo kwa mara ya kwanza kabisa kupitia ukaribu, kupitia urafiki wake na Hamisa Mobetto. Na kama unavyofahamu, Tanzania ndio nchi pekee ambayo ina vivutio vingi sana hususani kwa watalii wengi kuja Tanzania kupanda mlima Kilimanjaro, lakini pia kufika kwenye mbuga za wanyama. Tanzania kuingiza kiasi kikubwa sana cha fedha kutokana na ukaribu wa Nicki Minaj na Hamisa Mobetto. Lakini pia mtazamaji, na wewe unao nafasi ya kuachia komenti yako hapo chini kuhusiana na Hamisa Mobetto kukutana na Nicki Minaj. Labda kwa upande wako una lipi la kuzungumza? Komenti yako hapo chini ni muhimu sana. Ni hayo tu ambayo yamejiri kwa siku ya leo, nami sina la ziada. Ninaitwa Black. Hii ndo channel yako ya kijanja kabisa hapa town, nami sina la ziada, nina sign out.